Mwambie mwenzako, walk with God. Unajua tumeimba wimbo hapa, labda Mheshimiwa Orengo hakuelewa tulikuwa tunasema nini. Nderereka nderereka kanyitirira, nderereka nderereka, na ukaona watu wote ni kama wamekuwa walevi. Nderereka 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 nderereka. Hiyo ni kusema nikikaa kama na yumba yumba karibu nianguke, Mwenyezi Mungu anafanya nini? Hakuna wa kukushikilia katika dunia hii. Kuna watu watakutazama kwa mbali unapo yumba yumba kama unaelekea kuanguka, lakini ukinyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu, kabla ufike chini anakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kabla uanguke anakuinua. Mwambie mwenzako nyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema nyenyekea na utembee na Mwenyezi Mungu. We really appreciate. Wakati niliambiwa nyinyi viongozi mngetaka kushiriki na sisi, I was like, kumbe akina Babu Owino na Orengo wanahitaji Mungu kwa hii kitu. Truly, you can't make it if you don't walk with God. You can't make it. Anza na Mungu kwanza, kingine yote Mungu atakupa. Hata kama unataka kiti gani katika nchi hii, humble yourself before God and whatever you need atakupea. Ukiwa ni mtu wa kuleta fujo kanisani, furugu haina maana, sijui nitafanya nini, nitakaa hapa, sitakaa hapa. Don't expect God to give you what you want. Mungu hatakupa hiyo unataka, maana hufanyi nini? Tunaelewana? Ukitaka kuinuliwa, fanya nini? Nimeongea mambo matatu ambayo itatufanya Mungu atusaidie katika maisha haya. Jambo moja nimesema, jifunze kutenda matendo ya haki. Na swali ni, unajua, any other time the word of God is shared to you, you need to ask yourself. You need to ask yourself. Kama Biblia inasema nitende matendo ya haki, kwa nini Mungu akataka nisikie hilo neno leo? Kuna mahali kuna jambo nimefanya la kuonyesha kwamba sitendei wengine haki. Ukijikuta hutendei wengine haki, ni wakati wako wa kufanya nini? Wa kujirekebisha. Jambo la pili nimesema, if you want God to walk with you, love mercy. Tenda rehema. Kirehemu wengine, Mwenyezi Mungu atakurehemu. Jambo la tatu na la mwisho, humbly walk with God. Unaweza kuwa una jina kubwa, unaweza kuwa una mali mingi, lakini usiponyenyekea mbele za Mungu, Mwenyezi Mungu chochote ambacho uko nacho anaweza kukipuliza. Ngai no ahuhe kiu wĩna kĩo, hinya ũcio wĩnaguo no auhuhe, na akiupuliza hivi dakika tu chache utabaki bila chochote. God is a giver of wealth. God is a giver of kingdom. God is a giver of leadership. God is a giver of everything. Learn to humble yourself before God. Nĩtũranyitana? Are you hearing anything? Hiyo ni kisungu yetu ya mlima. Are you hearing anything? Nimesema fanya matendo ya haki. Fanya matendo ya haki. Jambo la pili, uwe ni mtu ambaye anapenda kurehemu wengine. Love mercy. Hurumia wengine. Ukiona mtu ako na shida, just learn to help. Hii nchi Mungu hajatubariki kwa njia inayotoshana. Kuna wengi wana, kuna wengine hawana, na wengi wako na kidogo. Na mwenye ako nayo asimuibie mwenye hana. Na kuiba ni kwa njia nyingi. Kuiba ni kwa njia nyingi. Turanyitanira. Unaweza tumia uongozi wako vibaya, sio ni kuiba. Kuibia wengine. Unaweza nyanyasa wengine, lakini wacheni niwaambie, the leaders who are here, if you obtain wealth kwa njia ambayo haifai, ili uachie watoto wako Urithi wa mali mingi, I'm telling you, haitawasaidia hata wao. Hata wao wataangamia. Utawaacha nayo, lakini ukiwa kaburini miaka tu michache waanze kuhangaika. Maana Ngai nĩahuhaga, Mungu hupuliza. Chochote ambacho hukupata kwa njia ya haki, Mungu hufanya nini? Na ubaki maskini. Learn to have mercy. Finally, humble yourself and walk with God. Msipotembea na Mungu, kitembea na nguvu ya mwili, mamlaka, uaskofu, uchungaji, kiongozi wa kanisa, mimi niko na mwili mkubwa, the physical strength, I'm telling you, utakuwa chini. Acha jina la Mungu liinuliwe, na litakapokuwa likiinuliwa, hata wewe Mwenyezi Mungu atakufanyia nini? Atakuinua. Nani angependa kuinuliwa na Mwenyezi Mungu? Very good. If you'd like to be exalted by God, run to humble yourself. Na mimi nataka msikie hii. Run to humble your, nyenyekea. You see, kama utajiinua and you are expecting God to do something kwa maisha yako, atakufanyia nini? Na tayari ile angekufanyia umejifanyia wewe mwenyewe. Ukijiinua, Mungu anakuachilia. And for a while unaanza kufanya nini? Unaanza kuanguka. Kwa hivyo sifa ikiwa kubwa, watu wote wakikupenda, ukisikika wewe ni mchungaji mzuri, wewe ni askofu mzuri, wewe ni mwanasiasa mzuri, learn to humble yourself before God and he will lift you up. Amen. Mbarikiwe sana. Muulize mwenzako umesikia nini? Akutajie kila kitu amesikia. Amekwambia amesikia nini na nini? Amekwambia jambo la kwanza unafaa kufanya ni nini? Eh? Act justly. Tendea wengine nini? Hiyo ameelewa ama amesikia mambo yake? Eh? Unajua nimesikia mwingine ni kama anaambia mwingine umesikia nini? Mimi nimesikia one time. Mimi sijasema hivyo. Mimi nasema utendee wengine nini? Tendea wengine haki. Unajua kuna watu wanasikianga kile wanataka. Eh? Kuna watu wanasikianga chenye wanafanya nini? Wanataka. Mimi nimesema utendee wengine, na kutenda haki sio kwa mtu mmoja, ni sisi sote. Nauliza, tuliona wasichana wetu kwa kweli kuchoma wengine waliwatendea haki? Kwa hivyo hii nchi inahitaji watu ambao wako tayari kutendea wengine nini? Kutendea wengine haki. Jambo la pili amekwambia nini? Atendwe. Why are you listening? Jambo la pili amekwambia nini? Ati? Love. Na mbona naona kama mwingine amesikia, ati mimi nasikia, mimi ndiye Sifuna. Hatujasema hivyo. Mimi nimesema tendea wengine nini? Na utendee wengine, na uwe mtu ambaye anapenda rehema. Are we together? And finally, humble yourself and walk with God. Are you ready to walk with God? If you are ready to walk with God, kindly stand up. Kindly tusimame. Tukiwa tumesimama, tutaimba wimbo mmoja wa hapa mlima ambao tunaupenda sana. Niye nĩngwenda Ngai ume.
Nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda
Baba yetu na Mwokozi wetu, ni asanti kwa sababu ya kutupa nafasi hii ili tulisikie neno lako. Ni asanti kwa sababu umetufunza ya kwamba kama tungetaka kuishi vizuri na wewe, lazima tuwe watu ambao wanatendea wengine haki, watu ambao wanapenda rehema na watu ambao hunyenyekea na kutembea pamoja nawe. Tunajua neno lako tunalolisikia huwa linalenga kuturekebisha, wakati mwingine linalenga kutukemea. Mwenyezi Mungu umetufanya tusikie hili neno, na pengine kuna wengine wetu ambao umepata hawatendei wengine haki. Kuna uwezekano wengine umeona sio watu wenye rehema, na wengine hawatembei na wewe wala hawanyenyekei mbele zako. Twaomba zote kwa pamoja, kwa ushirika, utusaidie tuwe watu ambao wanapenda haki tunapoishi na wengine, tunapokaa na wengine, tunapoishi katika Kenya hii ambayo